Unakumbuka wiki chache zilizopita hapa kulikuwa kuna mijadala mingi ilikuwa inaibuka kila siku kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zinatoka ndani ya Simba. Kocha wachezaji wengi hawapo, hawataki, hawezi kuingia kwenye mifumo yake, anataka wafanyiwe mabadiliko. Lakini unaona baada muda huo anataka mabadiliko yafanyike, unaona muda wa usajili nao unamalizika, na ukiangalia Simba pia kuuza wachezaji, kuna wachezaji hawataki kuondoka, kuna wachezaji hawataki hata kutolewa kwa mkopo. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi sana, ndio maana nasema kuna vitu vingi ambavyo viko nyuma ya hili suala. Sasa Zoran nakumbuka kauli yake ya mwisho kwenye mechi baada ya mechi dhidi ya Kotoko. Ilitoka taarifa yeye ya haiku, yani ilikuwa ni hizi ambazo tunatafutaga sisi. Alisema kitu kimoja kwamba kama viongozi hawatakuwa tayari kunipa wachezaji ambao nawataka, inabidi wapunguze malengo ambayo walikuwa wameyaweka ili tupate muda wa kuiandaa timu. Lakini kama wanataka malengo yafanikiwe, inabidi wanipe wachezaji. Wasiponipa, mimi niko tayari kuachana na Simba kwa sababu mimi ni coach, nalinda CV yangu na nimekuja hapa mpaka natambulishwa, sio kwamba sijui kufundisha. Wameona uwezo wangu ndio maana wameniita.
Hizo za chini chini
Za chini chini. Kwa hiyo kama nyinyi mna malengo yenu na mimi inabidi mmenipa malengo yenu na mimi inabidi msikilize yale ambayo mimi nayataka. Sasa inawezekana hivi ndio vitu pia ambavyo vimesababisha akaterminate mkataba na club ya Simba, akaenda kwenye club nyingine, lakini Simba alifanya pre-season pia Misri kule kule ambako ndiko ameelekea kule. Ni kwamba kuna kwa wenzetu huwa wanavo point coach, kuna vitu vingi wanaviangalia kiufundi, mwalimu ana nini, lakini namna gani ambavyo anakaa na wachezaji. Inawezekana hata Experience yake wise kwenye soka la Afrika, inawezekana namna ambavyo alikuwa anakaa na wachezaji wa Simba kambini pia kule, na namna ambavyo walikuwa wanacheza mechi za kirafiki pia Al Ittihad walikuwa wanaenda kuangalia pia baadhi ya viongozi, inawezekana kuangalia namna ambavyo Simba ana train.
Experience.